Maji habari na nikualika katika vipindi maalum vya maadhimisho ya Wiki ya Sheria nchini yanayofanyika kitaifa jijini Dodoma katika viwanja vya Nyerere Square. Na hii leo kumekuwa na fursa ya kipekee baada ya Jaji Kiongozi Mustapha Siyani kuyatembelea maadhimisho haya, na kikubwa zaidi yeye ameweza kufanya ziara ya matembezi katika mabanda ya wadau mbalimbali wa mahakama ya Tanzania. Kwanza nikupongeze mheshimiwa, hongera.
Asante sana, asante sana.
Nini kimekuvutia zaidi katika mabanda wakati unatembelea?
Kwa kweli ni utayari wa wadau wenyewe na maandalizi makubwa ambayo wameyafanya kiasi kwamba nimeridhika kabisa kuwa wananchi ambao watakuja kwenye viwanja hivi watapata huduma ambayo pengine ni adimu katika nchi yetu. Huu ni mkusanyiko wa wadau takribani wote wa mahakama ambao hutokea mara chache sana. Kwa hiyo kwa kweli nimevutiwa na uwepo wa wadau wengi, lakini pia matayarisho na jinsi ambavyo wamejiandaa kuwahudumia Watanzania. Hilo kwangu ni kubwa sana.
Maadhimisho haya tangu yaanze, unadhani Mheshimiwa Jaji Kiongozi yana tija gani kwa wananchi? Ni muda mrefu tangu yaanze.
Ni kweli ni muda mrefu sasa hivi toka mwaka 96, na kila mwaka unaona mwitikio wa watu unaongezeka. Sio mwitikio tu wa wananchi, lakini mwitikio wa wadau. Wadau wale ambao wanakuja kuomba mabanda ili waweze kuwafikia wananchi katika wiki hii wamekuwa wengi, na kama unavyoona sasa hivi hata viwanja hivi vya Nyerere Square vimekuwa vidogo, kwa maana ya kwamba na wapo ambao wamekosa nafasi ya kupata sehemu hapa ya kuweka vibanda. Kwa hiyo ninaona mwitikio wa wananchi wanaojitokeza, lakini pia wadau ambao wapo tayari kwa ajili ya kuwahudumia wananchi umeongezeka sana. Na hii inamaanisha kwamba elimu inayotolewa inawafikia wananchi wengi zaidi, kwa sababu wadau wanapokuwa wengi wanakuja kuungana na mahakama kwa wiki nzima, basi wananchi wengi zaidi wanapata fursa ya kujifunza na kusikia mambo mengi kuhusu haki na mahakama.
Maadhimisho ya mwaka huu yana kauli mbiu ya umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi katika kukuza uchumi endelevu. Wito wako nini tunavyotazama kauli mbiu hii kwa mwananchi wa kawaida, aelewe nini?
Ningefurahi sana kama wananchi wangeelewa umuhimu wa usuluhishi. Usuluhishi tunaozungumza hapa ukifanyika vizuri utatatua migogoro kwa haraka sana, lakini utawapa wadau fursa ya kuondoka wakiwa marafiki, kwa sababu maamuzi yale ya mwisho yanakuwa ni ya kwao binafsi. Kwa hiyo badala ya kuchukua muda mrefu mahakamani ambapo kuna hatua nyingi za kisheria, kwenye usuluhishi mambo yamerahisishwa. Watu wanatafuta kiini cha tatizo ni nini, wanakaa, wanazungumza, wanakubaliana kumaliza tofauti zao, na kwa hiyo wanaokoa muda na fedha, na matokeo yake ni kwamba wanapata fursa ya kwenda kujishughulisha na shughuli mbalimbali za uchumi kwa ajili yao, lakini kwa taifa letu. Na hicho nakiona kwamba ni muhimu sana, na niwaombe wananchi kutumia fursa ya usuluhishi. Ni pale inaposhindikana ndio waje sasa katika utaratibu wa kawaida wa kisheria katika mahakama zetu, ambao nao sisi tunajitahidi kuhakikisha kwamba mashauri yanakwisha kwa haraka inavyowezekana.
Mheshimiwa Jaji Kiongozi, wakati wa uzinduzi Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma alizungumzia wajibu wa wananchi, akasema ili mwananchi adai haki yake lazima awe na ufahamu au uelewa wa swala analotaka kudai, na leo umelikumbushia wakati ukizungumza na waandishi wa habari. Unadhani kwa nini?
Nafikiri ni muhimu sana kwa sababu mtu yoyote ambaye hajui nini anadai hawezi kuisimamia haki yake. Atakwenda mahakamani kuomba asichokijua, lakini akiwa na ufahamu kidogo, na ufahamu huo ni vema ukahusiana na misingi fulani ya kisheria, itamsaidia kwenye kudai haki yake. Kwa hiyo nadhani msingi wa kile ambacho Mheshimiwa Jaji Mkuu alikisema na ambacho mimi pia nimekisisitiza mara kadhaa ni kwamba wananchi wajue vile vitu vidogo vidogo kuhusu haki zao.
Na vitu hivyo wanaweza kuvipata kupitia fursa kama hizi za maonyesho ambako elimu mbalimbali zinatolewa. Mambo kuhusu mirathi, unaendaje mahakamani kufungua mirathi? Nani anastahili kuwa mrithi? Haya ni mambo ambayo kama uyafahamu unaweza kukuta mtu ambaye ameomba kuwa msimamizi na hastahili kuwa mrithi, na yeye anajiorodhesha kama mrithi, na matokeo yake mgogoro mwingine wa kisheria unaibuka. Kwa hiyo nafikiri kweli ni muhimu sana wananchi wakatumia fursa ya maonyesho haya kujielimisha, na fursa nyingine ambazo mahakama imekuwa ikizitoa kupitia vipindi vya runinga na redio, lakini kwenye viwanja vya mahakama kujielimisha. Waje, unapataje dhamana mahakamani kwa mfano? Taratibu za kupata dhamana ni zipi? Kama hujui jinsi ya kufuata ili upate dhamana, utakuta watu wako magerezani kwa sababu hawajui wafanye nini ili wapate dhamana. Ni muhimu sana wananchi kujua mambo madogo madogo ya msingi, na ndio wataweza kudai haki. Huwezi kudai haki usiyoijua.
Kabisa.
Huwezi kudai haki usiyoijua. Kwa hiyo ndio msingi wa jambo hili ambalo na mimi ninafikiri ni sahihi kabisa, na ningependa kusisitiza tena na tena wananchi watumie fursa. Hawawezi kwenda darasani, lakini kupitia fursa kama hizi za maonyesho na vipindi mbalimbali ambavyo mahakama imekuwa ikiendelea kuvitoa kila wakati, watapata kujifunza yale mambo muhimu kabisa yatakayowasaidia.
Sasa tukielekea mwishoni, Mheshimiwa Jaji Kiongozi, labda gusia kidogo swala la maboresho. Kumbuka kwamba siku chache zijazo ndio utaanza mwaka mpya wa sheria, na maana Februari mosi itakuwa siku ya sheria hapa nchini. Wito wako ni nini?
Tuna maboresho ya aina nyingi. Tumekuwa na maboresho ya namna watumishi wa mahakama wanavyofanya kazi zao, lakini maboresho ya miundombinu. Sasa tunakwenda kuanza mwaka mpya wa kimahakama. Wito wangu ni ule ule kwa watumishi wote wa mahakama, majaji na mahakimu, kila mwaka unavyoanza kuja na namna mpya ambayo itawezesha kutoa huduma ambazo Watanzania wanazitarajia kwa haraka, kwa urahisi na kwa haraka zaidi. Mahakama imejipanga katika mambo mengi ikiwemo ujenzi wa miundombinu ambao kama mnavyoona tumekuwa tukifika sasa hivi katika kila kona ya nchi yetu. Katika kipindi kwa mfano cha miezi miwili iliyopita tumeshafungua mahakama mpya 27. 24 ni za wilaya mbalimbali katika nchi yetu na 3 mahakama za hakimu mkazi. Lakini tunatarajia pia kufungua mahakama nyingine takriban 4 ndani ya kipindi cha wiki moja inayokuja. Mahakama hizo ni mahakama za wilaya. Haya ni maboresho, tunawasogezea huduma wananchi kule waliko. Tunajenga majengo katika wilaya na mikoa ambayo haikuwa na majengo hayo kuwawezesha wananchi kupata huduma zao kwa urahisi zaidi. Kadri tunavyojenga majengo ndivyo tunavyosogeza huduma kwa wananchi. Kwa hiyo katika mwaka huu matarajio yetu ni kwamba tutaendelea kuboresha huduma zetu. Tunajua kiu ya wananchi katika haki. Wananchi wanataka haki ipatikane na ipatikane kwa haraka. Na hicho ndio ambacho tunakidhamiria katika mwaka huu. Tutakuwa na kikao pia ambacho kinakusudia kupitia upya mfumo wetu na kuangalia ni kwa namna gani tunaweza kutimiza wajibu wetu vizuri zaidi, lakini kwa haraka, na hivyo kuwafanya wananchi kuridhika. Tunalenga sana kumhudumia mwananchi ili aridhike na huduma ya haki ambayo sisi tumekabidhiwa na katiba kuhakikisha kwamba wananchi wanaipata.
Asante. Ni nasaha au ufafanuzi na mrejesho huo kwako mwananchi ambaye unafuatilia, lakini kikubwa zaidi ni wewe mwananchi kufika katika viwanja vya Nyerere Square kuweza kujipatia elimu mbalimbali kuhusiana na masuala ya sheria. Na hapa ndio tunafikia mwisho kwa sasa, lakini kwa mwendelezo wa vipindi hivi maalum vya maadhimisho ya Wiki ya Sheria usisite kuwa hapo hapo. Mustapha Siyani ni jaji kiongozi, ametembelea au amefanya ziara katika maadhimisho haya kwa siku ya leo. Mimi ni Godfrey Kusolwa, Ndalini Media, popote tunakufikia.